Amesogea Kayumba kwenye exclusive interview na SamMisago TV. Kayumba, inakuaje?
Poa bwana, ngoja ndo.
Ni aje mtu mkono hivi tukae vizuri. Misha ni aje?
Shwari shwari.
Siku hizi umekuwa unajifungia sana ndani.
Hamna, nipo. Nipo.
Nini shida?
Kuzula pia sometimes sio jambo zuri kwa katika mambo muhimu kama hayo tunaonekana. Yeah, lakini kuzula zula sasa unajua sio jambo zuri pia. Tunaepuka vitu vingi. Yeah.
Sikumbuki kama kuna kazi ulishawahi kufanya na Moko, lakini umetokea kwenye birthday yake leo. Ukaribu wako na mshikaji ukoje?
Nishawahi kufanya naye kazi inaitwa Maumivu ambayo amefanya Moko, ameproduce na ilifanya vizuri tu. Yeah, kwa ndio maana nipo hapa. Yeah.
So
Pia ni producer mzuri, hata kama nisingefanya naye kazi, labda nilikuwa na ndoto pia kufanya naye kazi, so lazima ningefika tu. Yeah.
watu wanasema kama siku hizi umekuwa mpole zaidi tofauti na zamani. Zamani ulikuwa ni mtu ambaye unaonekana una hasira sana na hii game. Umerelax hivi kwa sababu umeridhika na kile unachokipata, ama kuna kitu hakiko sawa sisi tunatakiwa tukifahamu?
Mimi sija relax, nafanya kazi na ndio maana kila siku natoa kazi. Nyimbo ya mwisho kutoa ilikuwa ni Mama, lakini pia na siku ya 5 leo nimeachia ngoma nyingine toka kamwambie video. Labda kudelay kutokana na mimi sina mtu wa kuinvest kwenye muziki wangu. Mimi napambana mwenyewe, nafikiria kazi, nafikiria huku, nafikiria huku, nafikiria huku, labda hilo ndio maana, lakini nipo fresh tu na natamani kufika mbali zaidi. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kilisumbua sana kwenye mitandao ilikuwa ni mshikaji ambaye alishinda BSS kusema kwamba hajapewa hela zake, unajua zile. Na baadaye wewe ulikuja kupiga interview pia nyingi tu kuongelea ile situation. Nataka kujua baada ya kufanya interviews nyingi, kufunguka kuhusiana na malipo yako, nini kimebadilika?
Vimebadilika vingi, kuna support nimepata tofauti na mwanzo nilipokuwa sijaongea ukweli. Kuna watu walikuwa wanafikiria labda mimi na hela na vitu kama hivyo. Unajua ndio maana kwa sababu ni support, lakini sasa hivi napata support sana kutokana na unajua kabisa dogo, okay. Haikuwa hivyo, unajua ndio maana hata tumsupport. Yeah.
Na ukaribu na Madam Rita since that
Tupo fresh tu. Mara mwisho amepost kazi yangu mpya, akamwambie hii video ambayo nimetoa siku ya 5 amepost kwa mpaka mtu kana kama anapost mpaka Instagram, manake ipo vizuri na mimi. Mimi sina tatizo naye na yeye hana tatizo na mimi.
uliongea naye tangu
Tunaongea sana tu, mwisho wa siku, mwisho tumeongea majuzi.
yeye alisemaje? Kwa sababu kama vile pia uliongeza kumchafua hivi.
Mimi sijamchafua Madam Rita wala sipo huko. Mimi nimejaribu kuongea ukweli ambao umenitokea. Unaweza kuta yeye alifanya kwa haki, lakini labda kuna mikono miwili mingine ilipita, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niliongea tu, mimi sikumchafua naye mwenyewe leo, ndio maana tupo sawa. Yeah.
Wanasema kama vile umekuwa mtu wa kupoa sana nyumbani mpaka watu wanahisi labda unahisi unarogwa na stuff kama hizo.
Hamna. Au kwa sababu nimeongea vile? Hamna, hamna. Hamna, hamna. Mimi napenda sana kufikiria kazi zangu. Pia mimi na majukumu mengi sana. So kila sehemu utaniona kutokana mimi nafikiria kodi. Unajua nafikiria nifanye muziki wangu, nafikiria kufanya video, nafikiria kufanya vitu vingi mimi mwenyewe peke yangu. Sababu mimi sina mtu wa kuinvest kwenye muziki wangu. Kwa mimi mwenyewe napambana, nipo front kila kitu. Kwa hiyo sometimes nakuwa busy na mambo yangu tofauti na muziki na vitu kama hivyo. Yeah.
Mkubwa Fella alihusika vipi kwenye hela za BSS?
Bwana, sipendi kuongelea sana hivi vitu, lakini yeye ndio alikuwa anani manage kipindi kile ambacho nimepata ile issue. Yeye ndio alikuwa anani manage na vitu vingi vyangu vilikuwa chini yake, vilikuwa chini ya uongozi wa mkubwa na nawe. Kwa hiyo inaweza kawa anahusika au asihusike hivyo. Yeah.
Baada ya ile post yako, yeye pia alikutafuta?
Alinitafuta. Alinitafuta. Aliongea tu kama mzazi, unajua, na ilimshtua na vitu kama hivyo. Aliongea tu, sio jambo zuri la kuongea, lakini alinitafuta. Yeah.
Una wish vitu virudi kama vilivyokuwa zamani, uko clean na kila mtu safi, unajutia kutamka kauli yoyote kati ya zile ulizoziongelea?
Brother, mimi sijai kujutia chochote ambacho kinatokea katika maisha yangu, kwa sababu kila kitu kinatokea kina sababu, na basi ningejutia kwa nini ningepita huko. Unajua ile imenisababisha nifahamike. Kwa kama imenisababisha kufahamika, mafanikio yanakuja na matatizo pia. Kwa hiyo yote unatakiwa uyapokee katika maisha. Mafanikio hayaji mafanikio tu. Lazima atakuja kwa matatizo. Kwa mafanikio kuna watu watakupenda, kuna watu watakupenda, hivyo hivyo. Kwa hiyo sidhani kama baba mafanikio yatakuja mafanikio kama mafanikio utakuwa na fulani, no. Alafu hatuwezi kuwa sawa duniani watu wote. Mwingine hata usimfanyie jambo lolote lakini akakuchukia tu bila sababu ya msingi. So Kila kitu mimi kinachotokea katika maisha yangu nakipokea na nakivaa kama mwanaume. Sina noma. Alafu mimi sina matatizo na mtu yoyote kabisa. Ndio maana labda kazi zangu zinaenda hivyo hivyo taratibu taratibu kwa sababu sina matatizo na mtu. Yeah.
Washikaji kusupport kama vile wamepoa hivi wasanii wenzio. Unaliona hili pia?
Sio kweli. Sio kweli.
Mimi sioni kazi zako zikipostiwa na wasanii wengine wengi kama ambavyo wengine wakitoa kazi zao zinapostiwa. Hauwatumii, hauwaombi wakupostia. What's going on? Shida ni nini?
Unajua kumtumia mtu na kumuomba, unaweza ukamtumia au ukamuomba na asiposte kutokana na vitu hivyo viwili. Cha kwanza kuposti kitu ni maamuzi yake. Instagram ni yake, kila kitu chake. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaamua nini post au asipost. Cha pili, mtu mwingine anakuwa busy na mambo yake na project zake. Kwa anaona kama akiingiza jambo katikati itakuwa kama linamtoa katika mstari, vitu kama hivyo. Lakini mimi siwezi kumlaumu mtu yote ambaye labda nimemtumia kazi zangu apost, no, siwezi kumlaumu sababu najua mimi mwenyewe pia natumiwaga si post. Kwa hiyo ipo hivyo.
Wewe ulikuwa karibu sana na Mkubwa Fella. Imekuwaje hauna kazi na Mbosso, Lavalava, Rayvanny, Diamond mwenyewe na wengine ambao walikuwepo wakatoka? Imekuwaje hakuna kazi kati yenu nyinyi? Shida ilikuwa wapi?
Kwa kipindi kile kiukweli nilikuwa bado watu hawajaniamini katika kazi zangu. So mimi nimefahamika kupitia BSS, kuimba makopi, kuimba nyimbo za watu. So sasa huu muda ndio muda wa kuaminisha watu kwamba nina kitu gani katika muziki wangu, na watu kama watakipenda basi watakuwa tayari kufanya kazi na mimi. Lakini kwa kipindi kile kuforce kufanya mtu na kazi afu mtu hajakusikia sasa naimba vipi, unajua ni kitu ambacho kigumu. Kwa hiyo kwa sasa hivi labda watakuwa wamenisikia, nitajaribu kuongea nao, kama tutakubali tutafanya kazi.
Nani unatamani ianze kazi yako wewe na yeye kati yao?
Na mimi kaka napenda kufanya kazi na kila mtu ambaye anafanya vizuri. Hata Mbosso, Aslay, wote. Aslay nisha kufanya naye kazi ya zamani, lakini hata Diamond, mtu yote yule ambaye anafanya vizuri mimi napenda kufanya naye kazi sababu napenda pia mimi kukua. Yeah, kwa mtu yote ikitokea fresh. Yeah.
Wewe uliwahi kutajwa kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na Irene? Uliwahi kutajwa hiyo? Tukapiga story ukanipiga chenga nyingi, lakini nikaambiwa ulishapigwa mpaka hela ya kodi bwana Tabata pale. And I was just cool, mwanangu anakula hela ya kodi. Hizi mahusiano ya star mdogo na mwanamke star mkubwa ambaye amemzidi umri mwanamke, amemzidi umri mwanaume, kwako unazipokeaje? Au ukisikia hiyo what comes kwenye kichwa?
Mimi nachoamini mapenzi hayana umri. Ndio nachokiamini mimi. Yaani mimi nachoamini mimi mapenzi hayana umri. Kwa mtu yote anaweza kuwa na mtu, lakini mimi sikuwa na yule dada kimapenzi. Tulikuwa washikaji tu. Wallahi. Kabisa.
Usikiaje mbona umeisha? What happened?
Hamna, ushikaji upo. Ushikaji upo. Unajua sometimes unakuwa mtu na unarudi nyuma kidogo kutokana na skendo kama hizo unazoongelea. Yule ana familia yake, ana mambo yake, ana kazi zake. Kwa kuzungumza zungumzia kwamba labda anatoka na mimi Yankee, unajua Fule ni mtu mzima muda mrefu mkubwa. Kwa sometimes unaweza kumharibia mambo yake, unajua. So mimi kidogo nimekuwa nyuma, yeye pia amekuwa nyuma kutokana na vitu kama hivyo, lakini tunawasiliana fresh. Yeah.
Hivi kwa mfano vile unavyosikia Young Killer amesema mbona mimi nilikuwa na kwenye mahusiano na Jackie clean tu, Meja Kunta na admit. Roho haikwambii kabisa, asema sijui na mimi tu niseme tu nilikuwa naye.
Sasa utasema kitu ambacho sio cha ukweli kaka, utaonekana muongo afu utachukiwa. Ongea kitu cha ukweli. Ingekuwa ukweli mimi ningesema kweli ipo hivyo.
Sema angejitera unge fresh ungeishi naye.
Angejitela vipi? Ajitela vipi bwana, mtu ana mahusiano yake kaka, anajitela vipi?
Alikuwa na mahusiano kipindi kile?
Yeye ana mahusiano yake.
Alikuwa date na nani?
Sijui.
Ila alikuwa kwenye mahusiano.
Yeah.
Baby zilikuwa nyingi.
Ya kabisa.
Ilikuwa
Mimi mshikaji wangu nanumaje ndugu yangu? Mimi nilikuwa mshikaji tu, hamna kitu kingine. Kabisa.
Hauna tattoo kwenye mwili?
Hapana, sina. Bado sijapata cha kuchora. Yeah. Napenda ikitokea nitachora, lakini sipendi kujichora chora tu, napenda nichore kitu ambacho kitakuwa na kina maana katika maisha yangu. Yeah, ndio maana sipendi kuchora chora tu. Yeah.
Ikitokea nafasi ya mkubwa anataka kurudisha mkubwa na wanawe fresh pia.
Mkubwa naye hamna sasa hivi.
Ikitokea inarudi na wanataka kuchukua.
Ami fresh. Tunakaa tunaongea, tunakaa mezani tunaongea biashara.
Yetu ambayo ipo sasa hivi ya Ya kwanza mama. Watu walisema umeandika sana mule. Feeling gani ulikuwa nayo?
Kwanza mimi maisha yangu mimi sikuwahi kukaa sana na mama yangu. Ni kitu ambacho sometimes nikifikiria kinaniuma sana. Mimi nimemjua mama yangu nikiwa na miaka kama 3 hivi. Yaani tayari na akili ya kusoma. Unajua ndio nimeanza kumfahamu mama yangu. Kwa mama yangu mimi alipata matatizo ya uzazi, na kipindi kile ningekaa naye labda mimi pia ningepata matatizo, ningeondoka duniani. So babangu alinichukua akanipeleka kwa bibi yangu Rufiji, nimekaa kule mpaka kuja kupata akili ya shule, ndio mamangu anakuja. Mimi nilikuwa simfahamu mamangu. Anakuja anambia mama yako simjui kabisa. Baba anauliza, anaambia huyu ndo mama yako, mimi naambia simjui. Shangazi zangu nilikuwa naita mama zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeimba kitu ambacho ni feeling kabisa. Baada ya pale nilipata bahati kukaa na mamangu kama miaka 3 4. So niliona upendo wa mama nikaona do, kumbe upendo wa mama ni tofauti na wabibi, tofauti na washangazi, tofauti na watu wote. So ndio maana nimeimba kitu kama kile. Yeah.
Na hii hapa sasa hivi.
Akamwambia ni idea tu kama kawaida, haijaingia sana katika maisha yangu, ila ni maisha ambayo yanatokea sana katika jamii na vitu kama hivyo. Yep. Yeah, kabisa.
Tumalizie jambo ambalo ulikuwa unatamani kuwaambia watu na mimi sikukuuliza.
Kikubwa tumeachia video ya Kamwambie, ipo YouTube katika channel yangu Kayumba OG. Kwa ukiingia Instagram ukiandika Kayumba Susena kuja peke yangu, tunabonyeza link, unaenda YouTube, una enjoy good music. Nawapenda sana, endelea kunisupport. Yep.
Sasa kwa time yako my brother. Sema ungetuambia tu.